Mpaka sasa mujarizika na kitendo mlichofanya?
Kivipi mzee?
Kwani mnajitoa fahamu ninyi si ndio mnahusika na kifo cha Maclovis?
Maclovis?
Ndio.
Kwani Maclovis amefariki?
Ndio.
Ila unajua mzee, unatufuatilia sana. Umetupa kazi na kazi tumemaliza ipasavyo. Sisi hatuhusiki kwenye kifo cha Maclovis. Hapo nimemaliza.
Ulinipata nikiwa kivuli, macho mekundu, moyo umekauka. Ulinitaja kwa jina la nikajisahau. Mwisho wangu Maclovis, kwenye njia zangu za giza, umechora taa kwa vidole. Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia bado tuko hai. Yeah. Tulichora majina kwenye mchanga, mawimbi yakafuta, lakini si mioyo.
Kijana,
Mambo gani ya kushtuana?
nakuomba msamani kwa usumbufu. Mimi najua la kwanza upo kwenye matatizo na unafikiria maswali ambayo haupati majibu yake. Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Nisikize nikwambie mganga. Kaa ukijua kuwa ujinga wako wote ambao unafanya wote mimi naujua. Na unikome kabisa kwa sababu mimi sio ndugu yako. Hivi mimi ni nani? Na kwa nini unaendelea kunifuatilia maisha yangu? Nimekufanyia nini? Na niweza nimekosea nini na kwenye maisha yako wewe? Sababu umeona ulimfuatilia mke wangu hakuridhika, sasa unaanza kunifuatilia sasa mpaka na mimi, si ndio?
Ndiyo, ni kweli ni lazima utanifikiria hivyo. Ninapofika pale mjini kwako au kwenye mji wako, sikushiriki kwa mabaya, bali nafika pale kwa ajili ya kwenda kusuluhisha matatizo yako.
Kusuluhisha matatizo yangu. Sikize nikwambie, unikome na mbinu zako ambazo unazozifanya za kumfuatilia mke wangu zote mimi nazijua. Sasa mimi sio ndugu yako.
Mwisho wangu Maclovis, kwenye njia zangu za giza, umechora taa kwa vidole, nikitembea siogopi tena. Mwisho wangu Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia bado tuko hai. Yeah. Tulichora majina kwenye mchanga, mawimbi yakafuta, lakini si mioyo. Ukaniambia siku ikikukataa, njoo nipate, huku moyoni mwangu. Mwisho.
Kijana, kuna kitu ambacho wewe uliweza kukiingiza ndani kwako, ndo kinachozidi kukuletea matatizo sana, na napenda nikusaidie kwamba umemfukuza mke wako, lakini mke wako hana kosa lolote. Mke wako hana tatizo hata hili hata moja.
Hana tatizo, si ndio? Hivi we ni nani ambaye unajua shida zote ambazo zinazojitokeza nyumbani kwangu? Kama sio ndo nani wewe ndo mhusika?
Mimi si mhusika kwa lolote lile, na vile vile mimi siwezi nikapata muda wa kuweza kumtongoza mwanamke wako. La kufanya ni hili, maana niliambiliwa kitu ambacho kinakusibu wewe au kinachokuletea matatizo nisikitaje kwa jina. Basi kuna kitu ukikumbuka vizuri katika akili yako, kuna kitu ulikiingiza mle ndani, ndicho ambacho kinaleta matatizo mle ndani mwako.
Kitu.
Basi jitahidi ukitoe kwanza nje au ukitupe. Nina imani kabisa utaweza kuona amani katika nyumba yako.
Sasa nisikize nikwambie mzee. Nimesikia ujinga wako ambao umeniambia. Ila nikija kugundua katika upuzi wote ambao unaendelea nyumbani kwangu, unahusika kwa namna moja na ni haiza nyingine. Kitu ambacho nitakuja kufanyia hutakaa ukasahau katika maisha yako. Nikikushindwa kwa uchawi, basi jua nitakuchoma hata kisu.
Kijana, huwezi ukaweza kuingilia mtu mwenye kuwa na macho saba au macho manne. Sawa?
Oya, cheka le. Njoo kwanza huko. Ila jamaa, ulichofanya sio kitu kizuri sana.
Kwani kuna nini?
Kwa nini umeua Clovis?
Wewe mimi kwa Maclovis.
Na tulikwambia usimuue. Na usifanye kitu kibaya chote kile.
Sasa nakwambia, usifanye kesi ambazo mtu azijui. Mimi sijaoa Maclovis. Nilichokifanya tu mimi, nimepewa pesa nikamwachia Maclovis aondoke zake.
Umemuua bro. Sema ukweli, tumemuua.
Kwani hizo taarifa za kuwa Maclovis umezitoa wapi?
Sikuona mzee.
Sio kama mimi nimeoa Maclovis.
Yeah.
Sio nikwambie kitu kimoja. Mimi sijamuua Maclovis wala siwezi kumuua Maclovis. Bana Maclovis. Kesi ambayo imekuja hapa kwa Maclovis ni kesi tu za mapenzi. Sasa kwa mtu kisa mapenzi bro. Mapenzi vitu vya kawaida tu.
So hivyo bro, wewe umemuua. Yule mzee amesema Clovis amekufa kweli. Tena ni kifo cha ghafla.
Wewe
Hajaumwa wala nini.
Clovis amekufa kweli? Serious?
Yeah, serious.
Kitu kimoja kwa mimi sijahusika kabisa hata kwenye kifo cha Maclovis. Nilichokifanya mimi tu nilipewa hela yangu na nikaa nimemtoa. Najua nafikiri hela mpaka na wewe umeiona hela ambayo nimeipewa mimi.
Inasadikia kweli. Kama ni sisi ndio tulimuua Clovis, sisi watatu. Ila mimi simo. Ila ni wewe ndio umo wewe.
Oya.
Wewe umemuua Clovis bro.
Oya, oya, oya bro. Sitaki kupana kesi za aina hizo. Sitaki kabisa.
Sio hivyo bro. Kama kuna kibaki kitatokea, ujue ni kesi yako.
Ukome na kesi zako za hivyo.
Ndio hivyo, mimi nishamaliza hapo, nishamaliza.
Mimi Maclovis wewe, mimi muue mtu kisa mapenzi.
Nishakwambia na nimemaliza kweli. Nishaenda.
Mapenzi tu mtu kisa mapenzi. Kapenda na mwanamke alafu nimuue mimi. Alafu hela nimepata mimi nimeta tumekula pamoja alafu na mimi ndio nimeua mtu. Da, kesi gani unataka tupane hizo? Kwa biana muda tu asubuhi asubuhi. Eh? Kitu gani hichi sasa? Maclovis mbona nimemwachia tu kiroho safi, sina shida yoyote, nikapewa hela yangu nikawa nimemwachia. Da, mbona msala mwingine huu? Sasa uje kwambia mimi ndio nimeua, sasa mimi sijahusika kitu chochote, sijamuua Maclovis. Da. Najitoaje kwenye msala jamani? Da. Hao maneno yule mzee alivyokuja kuongea pale ti. Tutajiona ndio ameanza sasa mambo yake. Da. Kesi kubwa. Maclovis. Kwa jamaa watu kwa na shida kabisa. Hata mimi sina shida naye. Alafu nije kwambia mimi ndo nimemuua kweli? Hamna. Itakuwa ni yule mzee ndo kashiriki ndo kafanya kitu kama hicho. Maana siku ikatuambia kweli, tutajionea wenyewe. Itakuwa ni mzee tu.
Nganga, mimi kama nimekuja hapa nganga Kibilo, nimejua kama wewe ndo nganga tegemezi katika huu mtaa wote. Ijapokuwa lolo suku weli jamaa walo angene maosa mobe meso malo abanya tuachane nayo baba. Mie saa ile siku natoka niko toka Kutanganyika kusoroza nachosangana nila tu ama Clovis. Notenda nibwe beyo beyo yebo yebo ti. Le ani chitole. Batu wakaanza sema hai hapana, acha kukibeba utapata kesi, ni cha mtu ambaye ameuawa, hajulikani ameuawa na gani. Nikasema bope mango vale bwana wale. Le atunie nikabeba kilato. Sasa nilibeba kilato sio kutawanyika tu nganga. Yashichwao na shitenda bene bene mwana subala munchu.
Sawa. Najua nakusikiliza vizuri sana.
Afadhali jinsi umenisikiliza maana nimejua matatizo mane matatizo mote muwela.
Sawa, naamini hapa kabisa umefika.
Amena baba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo baba.
Hapa itaki kutaja majina mengine.
Shamani.
Kumbuka ni eneo la mizimu na mababu.
Ndiyo baba, shamani.
Ngoja niangalie nini cha kufanya ili tuweze kupata suluhisho ya matatizo yako.
Eko.
Wanapenda mboga za majani. Siwezi kuzilani hizi mboga za majani, zinaniongeza madini. Mboga za majani nikicheki kipando wa mwilini, mboga za majani zinanipa vitamini. Mboga za majani. Yes. Yeah. Okay. Mimi napenda penda sana mboga za majani. Mimi napenda kutumia hizi mboga za majani. Napenda sana mboga za majani. Mimi napenda kutumia mboga za majani. Siwezi kuzilani mboga za majani, zinaniongeza akili. Mboga za majani.
Kijandi chani cha kumumutwe kinganji minanga muya mulole mwaila mwaka bombo kijandilo cha lelo kinganji mina.
Seno nyembo tachiko manyiwa kama chikoba cha peibeni.
Kijandi chani cha kumumutwe kinganji minanga muye mulole mwaila mwaka bombo kijandilo cha lelo kinganji mina.
Takamon.
Sawa. Nimeyaona matatizo yako.
Asante baba, Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Jamani.
Haitakiwi kuyataja matatizo au majina mengine hapa.
Baba furahi aseke na mwana mane matatizo. Osameene.
Sawa.
Nimwambe chibibi ni mutulumu.
Kuna kitu ambacho umekwenda kukiokota, ukakichukua uende ukakihifadhi na moja kwa moja uweze kwenda kukivaa hicho kitu.
Ndiyo baba, sina ema lelo kabisa.
Lakini hicho ndo chanzo kikubwa sana. Hicho kitu ni kiatu.
Ndiyo.
Ulikiokota, lakini mpaka sasa hivi kikawa kinakupotea na moja kwa moja kinakuwa kinafika kwako bila taarifa.
Ndiyo, mpaka ilikuwa inaanza niletea hata inafike mwa kipindi hivi tansio mpaka isubala iwaza nibwe napata herni.
Mimi napenda penda sana mboga za majani. Mimi napenda kutumia mboga za majani, siwezi kuzilani mboga za majani, zinaniongeza akili. Mboga nikicheki upande wa mwilini, mboga za majani zinanipa vitamini. Mboga za majani mimi napenda penda sana mboga.
Mume wangu huyo.
Mimi napenda kutumia mboga za majani, zinaniongeza akili. Mboga za majani. Hey, hizi mboga nikicheki upande wa mwilini, mboga za majani zinanipa vitamini.
Ya.
Mboga za majani,
Ya, umechana vizuri mume wangu.
au sio? Inakuwaje? Hebu ungesiti kidogo.
Fresh.
Sasa nakuambia hivi, unataka kuyafungia kabisa, lakini jihadhari sana, haitakiwi kuwa unagusagusa vitu vya watu.
Funga hayo tia na password baba. Yes. Ndiyo. Shima ngoja. Tamkosi shitu baba.
Sawa, naamini kila jambo tumeshamaliza, yameshaisha.
Yote umeshayatenda baba. Amina, sha. Baba, mimi asante kwa msaada wako. Nimeshukuru. Hapana leke lwaine tatu. Upako wa Yesu Mesi.
Sawa, Ningeomba nenda kwako.
Sawa basi motendo mbini uzi.
Kijana.
Aka kauzi nishone hata boxer baba.
Usitake kuweka masiala na eneo la mababu. Sawa?
Asante baba.
Ondoka.
Amina.
Halafu wanatumia mboga za majani, mimi siwezi kuzilani mboga za majani.
Nyimbo nzuri jameni.
Yes. Unajua si tunapochoma kichwa pia tunachoma ni kila kitu kabisa, na hiki kitu tayari kimeshapangiliwa kwa sababu unajua maisha yetu ya mziki yanaomba kuvumilia sana, na meneja mpya ambaye nimempata wanamuita ni Maclovis, mtu mzima Maclovis.
Maclovis?
Yes, Maclovis.
Mbona nimesikia kafa?
Nani alokuambia hizo habari?
Wallahi Maclovis kafariki.
Hebu rudilia tena, mimi sijakusikia sana.
Ndio hivyo kafa.
Maclovis amefanya nini?
Mtaa mzima umejua kafariki.
Shit.
Ndio hivyo kafariki.
Tunaumbuka mjini hapa mwanangu. Tukishapata meneja mpya. Hivi haya maisha yanakwenda wapi lakini? Mbona kuwa zoba hapa tauni? Maclovis, umesemaje?
Kafariki.
Zangu za giza umechora taa kwa vidole, nikitembea siogopi tena. Mwisho wangu Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia bado tuko hai. Yeah. Tulichora majina kwenye mchanga, mawimbi yakafuta, lakini si mioyo. Ukaniambia siku ikikukataa, njoo nipate huku moyoni mwangu. Mwisho wangu Maclovis, kwenye njia zangu za giza umechora taa kwa vidole, nikitembea siogopi tena. Mwisho wangu Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia.